Kwamba katika mkoa wetu wa Mbeya hivi karibuni tarehe 27 tutaanza maadhimisho ya wiki ya watu wenye ulemavu, kwa maana wasioona na wenye usikivu hafifu. Tutakuwa na sherehe hizo katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumekwisha pata maelekezo hayo kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera. Amekwisha tuelekeza sisi kama jeshi la polisi kuhakikisha tunaweka ulinzi, tunaweka mazingira rafiki ili hao wanapoingia katika mkoa wetu wakute mazingira yao yako rafiki, kwa maana barabarani kule wasipate tatizo. Kama mnavyojua wana uoni hafifu. Kwa hiyo kwa siku hii tunapoadhimisha hii tunapoanza maadhimisho hayo, ndio maana nikasema madereva hao ambao sasa wamehitimu na madereva wengine ambao wamekwisha hitimu na wale ambao hawajahitimu, ni vema kuzingatia sasa sheria za usalama barabarani kwa hao wageni ambao wanaingia, hao ambao wenye matatizo ya uoni hafifu na usikivu hafifu. Lakini pia kuna watu ambao pia watakuwa wanapenda kutumia barabara hiyo ambao pia wanaona lakini pia wana matatizo mengine, kwa mfano ulemavu. Kwa hiyo ni vizuri tujitahidi sana katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba hao nao ni watu muhimu, tuwajali wanapotumia barabara. Kwa hiyo kwa sababu tunaanza tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 na kilele ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 pale kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe ambavyo vitahitimishwa kulingana na ratiba na taratibu zilizokwisha andaliwa na serikali ya mkoa. Nafikiri msemaji wa mkoa atalielezea zaidi taratibu zikoje na mgeni rasmi atakuwa nani. Lakini kwa upande wa usalama barabarani na upande wa kuhakikisha kwamba mji unakuwa salama, sisi jeshi la polisi tunaomba sana kwa wale ambao watakuwa katika mkoa huu kipindi hicho wahakikishe hawa watu tunawaheshimu sana, tunawajali ili kuepushia ajali. Lakini lingine ni waombe wananchi muweze kutupa taarifa za wahalifu na uhalifu unaotendeka kwenye maeneo ya kwetu ili tuweze kuwawahi hao wahalifu wasiweze kuleta madhara makubwa sana kwa hao wageni ambao wanaingia katika mkoa wetu. Najua mkoa wetu ni salama, lakini niwaombe sana wananchi muendelee kutusaidia kwa wale wachache ambao wanaendelea kuharibu au kufanya vitendo vya uhalifu tuweze kuwadhibiti mapema.